Afrika inasubiri kwa hamu kushuhudia mbungi ama kushuhudia kabumbu, kushuhudia gozi la ng'ombe likitembea katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 30, tarehe 29, yote yanapigwa hapa, kwa maana Tanzania ndio nchi pekee ambayo tumeingiza timu mbili katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tarehe 29 Simba mnyama wana Lunyas wanamkaribisha Al Ahly kutokea kule Egypt ama nchini Misri. Unaweza ukaita The Nation, lakini 30 tarehe mwisho wa mwezi huu Young Africans Sports Club wanamwalika Mamelodi Sundowns kutokea kule Afrika ya Kusini. Kuelekea tarehe 29 katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly kuna mengi ya kuzungumza. Wana Lunyas wenyewe wanazungumza nini? Nipo na Daktari Mohamed Hamis, yeye ni mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club, anaeleza kwa upande wake kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Al Ahly. Je, watakwenda kuvunja uteja na kufuzu katika hatua ya nusu fainali ambayo wamekuwa wakitafuta kwa muda mrefu kweli kweli, kwa kuanzia hapa nyumbani dhidi ya Al Ahly. Mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo, picha na Kubja Kiki Voice, na hii ni Ayoma Media. Karibu tuzungumze na Dr. Mohamed Hamis atueleze kwa undani yeye anategemea nini kuelekea katika mchezo huo mkubwa dhidi ya Al Ahly. Dr., upo vizuri?
Niko poa na shwari kabisa.
Shwari. Ndugu yake Aziz Ki.
Hapana bwana, mimi sina uzugu na Aziz Ki.
Awe, si juzi ndio umetoka kusema hapo kwamba rafiki yako mnawasiliana mno.
Sio ndugu yangu, isipokuwa huwa nawasiliana naye.
Ni rafiki yako.
Tunawasiliana.
Mnawasiliana
Mimi si mdau wa mchezo, alafu pia unatakiwa ujue Dr. Mo ni taasisi. Alafu Dr. Mo mimi pia ni wakala wa wachezaji, nasimamia baadhi ya wachezaji waliopo ligi kuu Tanzania bara, waliopo Zanzibar na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Stefan Aziz mimi kuwasiliana naye ni issue za kibiashara.
za kibiashara.
Kwa hiyo inawezekana nikamtoa Yanga nikampeleka sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Inawezekana kama nikipata chaka ambalo ni bora zaidi kuliko ambako alipo pale Yanga. Kwa hiyo kuwasiliana na mchezaji ni jambo la kawaida kwa sisi mawakala.
Sasa mpaka sasa hivi ukiangalia chaka ambalo kidogo lipo vizuri vizuri, labda chaka gani ukiliangalia kwa?
Mpaka dakika hii amesha saini mkataba na Young African wa miaka miwili.
Ashamaliza.
Kwa hiyo sasa hivi inawezekana biashara ikawa ngumu kwa sababu kuna timu moja ilikuwa inamtaka Ulaya, nikampelekea ofa akashindwa kujibu kwa sababu ya, yes, kwa sababu tayari asha saini Young Africa.
Azizi.
Kwa hiyo unamuelewa tu kwamba tayari ipo kwenye mamlaka ya mtu ya taasisi, kwa huwezi kuingilia tena hilo. Unafunga domo lako, basi maisha mengine yanaendelea. Inapotokea nafasi nyingine, basi unamwambia kuna position hii hapo, unasemaje? Unaweza kaenda huku. Akiagree basi anavunja mkataba na klabu yake, basi maisha mengine afaje, yanaendelea.
Yanakwenda.
Au timu yote inayomtaka Stefan inaweza kaenda kwenye klabu yake ikaongea naye ikaweza kumchukua, sababu hamiliki. Mimi mwenyewe si mmiliki, ni mshikaji tu bwana, nampa madili bwana, kwa dili hili kwa dili hili. Ana uongozi wake na management yake pia ambayo ina mmiliki. Kwa hiyo mawakala wanaofanya kazi duniani wanafanya kwa kuwasiliana. Inawezekana wewe ukawa unamiliki labda Dickson Job, ndo Dickson Job sio Job pale ni wakala wa Dickson Job. Kaja ofa kwangu mimi, haijafika kwa Dickson Job, kwa Job. Nikampelekea Job, bwana wewe mchezaji wako anahitajika sehemu fulani, unaelewa, unasemaje? Kwa hiyo sababu na mchezaji anakaa na mchezaji na klabu. Bwana kuna ofa hii hapa, msemaji waje kuvunja mkataba au unasemaje? Mchezaji akirejea anaondoka. Kwa hiyo madili mnapeana nyinyi mawakala. Kwa sababu mchezaji atafuti soko. Soko atafuta sisi madalali wa wachezaji.
Okay. Nyinyi sasa mambo yenu haya.
Unaelewa? Sisi. Kwa hiyo ukipata kwa mfano labda Shafi Dauda sana mmiliki Novatus. Unampeleka Shafi Dauda bwana Manchester United wanamtaka Novatus Miroshi, unasemaje?
Kuna chimbo hapa.
Unaelewa?
Akiagree maana yake naye una cha kwako hapo.
Akiagree na mimi na cha kwangu. Unaelewa vizuri?
Nakubali. Dr. juzi ulifurahi sana shughuli ambayo ilimalizika hapa Benjamin Mkapa, ukashuhudia mtani wako anakufa. Ukawa umefurahi sana, lakini baadaye nikawa nasikia sikia mpaka hata kauli ya meneja habari wa Yanga Afrika akasema sasa nyinyi mnafurahi wakati aliyeshinda kawashusha, mnafurahi nini sasa?
Sisi furaha yetu ni Yanga kufungwa, na obvious fly iko wazi, hajifichi, na meno yangu 32 toka juzi hapo nje mpaka leo naona yako nje, kila wakati natabasamu tu kwa sababu ya kipigo ambacho Yanga kapokea kutoka kwa Azam. Sisi tulikuwa tunaona gap lililopo baina yetu sisi na Yanga Africa ni gap kubwa la alama 7, ambazo of which ni michezo mitatu aweze kupoteza. Kwa hiyo yeye Azam kumfunga Yanga katika uwanja dimba hili, sisi imetupunguzia mzigo mkubwa ambao ulikuwa mbele yetu. Maana yake kwenye alama 7 tuna alama, nafasi yetu Simba inajulikana, na nafasi ya Azam inajulikana, na nafasi ya Yanga inajulikana.
Kwa kumbe pale Azam kaenda tu pale.
Pale kakaa tu, na ndio watu tumefurahia sana, tumempongeza kwa kutupunguzia kasi bwana ambaye alikuwa atuzidi pointi nyingi. Kwa hiyo binafsi niseme tumefurahi yes, sana. Na mimi ni mmoja wapo watu ambaye ni sikulala siku hiyo. Yaani baada ya kula tu daku nilikaa macho sebulani kwangu mpaka panakucha. Nilikuwa naangalia tamthilia, baadaye narudia ile game naiangalia. Narudia, nimerudia karibia mara 10 kuitazama ile game. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy namna ambavyo Faisal Salim Abdalla, Fei Toto, Fei Luka, Fei Hatari Faisal Sufi alivyokuwa anatembea na kijiji, namna ambavyo aliwakamata kule dimba la juu pale, namna ambavyo alikuwa bora sana siku ile. Ukiangalia goli la kwanza alivyotengeneza Faisal, yupo katikati mabeki watano wa Young Africa, yeye kaka katikati mwanaume. Unapozungumzia uharaka wa akili na maamuzi ya haraka, brain fastness and reaction inaishi kwa vitendo kwa Faisal Salum. Miguu iliyobarikiwa na Mungu, mtoto aliyebarikiwa kipaji na Mwenyezi Mungu kwenye miguu yake, mtoto kutoka pale Michenzani, flat namba 14, aliyezaliwa pale hospitali ya Mnazi Mmoja. Siku anazaliwa nasikia alizaliwa na mpira ameshika mkononi pale kwenye hodi ya wazazi.
Faisal huyo.
Faisal. Maana yake mpira umezaliwa kwa ajili ya kumtii yeye. He was born to entertain people.
Okay.
He was born to play football, na ndio maana akazaliwa na mpira. Faisal huyo anashika mpira, yuko katikati ya kijiji cha watu, anafanya maamuzi sahihi, akiwa anafikiria maamuzi matatu: apite katikati kama Yesu Kristo mwana wa Israeli, au apite kulia apeke pasi kwa Yahya Zaidi Omari mtoto wa Magomeni, au aipeleke kushoto kwa Kipe Junior JR ili iweze kuleta madhara. Yeye aka opt kupeleka kushoto, pesi ya kushoto, aka drive wide kuingia kwenye inner half space, kwenye eneo la katikati, jamaa akapiga cross ambayo kipa wao ambao beki wao Ibra Baka akaigusagusa paka akaipapasa Gibril Sillah, mwana mtukutu Gibril Sillah akafunga bonge moja la goli, bonge moja la goli ambalo binafsi wewe Jadu, kama una matatizo yako yote yale ya kimaisha, ukilichukua lile goli ukilitizama, matatizo yote yanakwisha.
Jibril Sila anamalizia tia msumari. Gambian International. Kwa Jibril Sila hilo.
Maradhi, matatizo kama una hela, unadaiwa hela umeme, si kodi, zote zinakwisha kwa lile goli. Huyo ni Faisal Sufi. Tunakuja goli lilofungwa, goli la pili hapa. Pasi imetoka kwa ilikuwa ni Lusajo Mwaikenda, imekwenda mashariki mwa uwanja kwenye pesi ya kulia tena kwa mwamba tena Gambian boy Gibril Sillah anairudisha kushoto, anarudisha ndani, anaipeleka mashariki kule kwa wale matikiti Mkulanga, inapigwa vichwani kule kama inapotea afu inarejea Unguja kwenye flat namba 14 pale Michenzani, inamkuta mtoto aliyebarikiwa na Mungu Faisal Faisal, funga bonge moja la goli.
Ana dribble. Kama inapotea vile kipiga kichwa. Kama kasemivoli hivi anaweka.
Didier Diarra alikobana ukuta pale kwenye ile bomba, ndiko pale pale mtoto anapeleka mpira pale pale. Lives Engo ni nyuzi 13. Maforward wengi Afrika, sio tu Tanzania, Afrika lile goli hawafungi. Hata Clement Mzize alikosa goli kama lile kwenye mechi ile ile. Kwa hiyo binafsi niseme Azam walikuwa bora, Yusufu Dabo na benchi lake la ufundi walikuwa bora, namna gani ambavyo waliwasoma wapinzani vizuri, namna gani walijua ubora wa Young Africa na kauzima kama taa. Ki Stefano Zizupa Komo unaona alizimika kama taa. Mipira aliyogusa uwanjani mipira 8 tu. Pasi zilizotoa ambazo ni accurate pass, pasi 3. Eneo alilokanyaga kwenye ile 14 zone amekanyaga mara 6 peke yake. Manake defensive lineup ya Azam ilikuwa bora kuwa press our drivers wa Yanga wasicheze kwenye eneo lao, wasicheze mpira huru ambao wameuzoea, kwa sababu Yanga Africa wanacheza mpira huru ambao wameuzoea wanakuwa hatari sana. Leo ni distraction ambayo alifanya mtoto wa Magomeni, mla vitumbua kama mimi, Mswahili mwenzangu Yahya Zaidi pale katikati, akakata mawasiliano ya Tanzania na Uganda, akakata mawasiliano pale mto Kagera, Tanzania kule Uganda kule. Simekuja kwenye vita ya Sambuki baraja hii, ndicho chokifanya mwana wa pale Magomeni, Mswahili mwenzangu, mla vitumbua Yahya Omari Zaidi, bonge moja ya midfielder pale, alipigwa, alipasuka ubongo, alipasuka kichwa, ubongo ukawa nje.
Yahya Zaidi. Akarudi. Bwana.
Madaktari wa Azam kumwangalia, bana ubongo kaka tu, akamwambia hapana, nimetumwa pesa nyumbani, nimetumwa fedha nyumbani, familia inaziki, na hapa ndo kibali nakuwa niko tayari kufia uwanjani, mafao yangu mimi ya pensheni, familia yangu na watoto wataenda kudai Azam, wacha nifie uwanjani kwenye jezi. Mwanaume akapigwa bandage ya futi 530. Akarudi uwanjani. Hapo sasa damu amevuja damu lita 3.
Yahya Zaidi.
Damu lita 3. Sasa akarudi uwanjani mwanaume na nusu.
Tena kichwani.
Kaka ile yaani alivyorudi kama vile amerudi mpya. Ile nishati sijawahi kuiona. Anakaba kwa wakati ball blocks.
Hicho kitu mara mwisho niliona kwa Inonga Enoch.
Anakaba kwa wakati zile ball blocks, anazuia amepira juu area balls, yani kikika pale katikati anawachukua Abdathiru ya haya, akamchukua Babu Kaji Shua Boy kaweka mfukoni wote. Kuda deki, mimi ndio mwanaume na nusu. Yaani ukisikia mkata umeme ndio yule bwana. Kaka hatari bwana ya Zaidi huyo.
Yahya Zaidi. Sawa. Dokta, umefurahi sana kwenye hilo.
Sana.
Lakini kwa tarehe 30 hapa Al Ahly anakuja. Kwenye head to head hujamfunga hajakufunga, mmesare. Kwa maana ya kwamba kwake amekufunga, hapa umemfunga 2-2, sare 2. Maana yake sasa tu hamjafungana. Raundi hii unaona hii rekodi ikibadilika, kwa maana either wewe umfunge ama unadhani yeye anaweza akakufunga wewe na kukutoa kwenye mashindano.
Ukija kuangalia kwanza sote tarehe 30 tarehe 29 Simba anacheza tarehe 29 hapa saa 3 usiku Benjamin Mkapa, na leo saa 8 klabu ya Simba, kikosi cha Simba kinaelekea visiwani Zanzibar Kwa matakwa ya mwalimu Benchika, anataka utulivu mzuri wa kuandaa kikosi chake kuelekea mechi hiyo kubwa ya maamuzi ya kimataifa msimu huu. Wana Simba tunaiota robo nusu finali kwa miaka mingi sana. Tunaimba Simba tupeleke nusu finali. Na mara zote tumekuwa tukiishia robo finali. Ndio timu mojawapo katika zile timu nne ambazo zimeingia robo finali ya CAF Champions League mara nne mtawalie, ikiwa ni sisi Simba, Mamelodi, Wydad pamoja na National Ahly. Hakuna wengine kama sisi. Kwa hiyo zile takwimu za klabu namba 5 barani Afrika hazikuja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo National Ahly ndio timu ngumu kuliko timu zote Afrika na ndio timu bora kuliko timu yote Afrika kwa sasa hivi. Ndio mabingwa watetezi wa kombe hili la CAF Champions League na ndio timu namba 1 barani Afrika kwa ubora. Kwa hiyo mechi yetu sisi ya Simba na National Ahly itakuwa derby ya Afrika, ni timu namba 1 barani Afrika dhidi ya timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Kwa hiyo sisi ndio mechi ngumu. Tunawajua National Ahly wanapokuwa kwenye stage kama hizi za knockout stage za mtoano wanavyokuwa hatari, wanabadilika kama Madrid fulani. Lakini sisi kwa ubora ambao tunao, namna ambavyo mwalimu Benchika anataka kuandaa kikosi akiwa visiwani Zanzibar, ambako kikosi kitakaa kwa siku 8. Katika hizo siku 8 tutacheza mchezo wa kirafiki miwili, maana dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani tutacheza nao, lakini dhidi ya JKU hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kujiweka fit na kupata ile match fitness na good chemistry ya mwalimu atakao kutokana na program ambazo ameelekeza wachezaji. Kwa hiyo binafsi tumejiandaa. Tumejiandaa nje ya uwanja, maana yake sisi mashabiki kujaa kwa wingi wanaotoka Mwanza, Bukoba, Morogoro, Ngara, Musoma, Kibondo, Kigoma, Tabora, Arusha, Tanga, wote wamesha safari ya kuja Dar es Salaam kujaza mji wa Dar es Salaam. Dar haijawahi kujaa. Tunawaita wageni wote kuanzia kwenye matawi, mashabiki wote. Na wakati wa kuungana sasa hivi watu waje kwa wingi, waje kwa wingi Dar es Salaam, waje kuiona Simba yao, waje kuishabikia Simba yao, waandike historia yote kwa pamoja. Hii furaha tunaipata leo, tuipate na Simba wote tukiwa tumejazana hapa. Tunataka tuwape maswali mengi ya kujiuliza serikali kwamba huu uwanja inawezekana ni mdogo. Yaani serikali imefikirie kujenga kwa kingine kikubwa zaidi ya hiki, kwa sababu siku hiyo pawe pana pumzi ya moto yatembea humu ndani, hakuna pa kukanyaga, tujazane, tuuze tiketi kwa wingi tena mara mbili yake. Unaelewa vizuri. National Ahly apuzie pumzi ya moto hapa kwa umoja wetu, kwa kushirikiana matawi yote nchi nzima, wenye vitu wa matawi, makatibu, benchi la ufundi, wachezaji wakijitoa kwa 100%, uongozi wakitekeleza majukumu yao kwa 100% na kuhakikishia National Ahly itapigwa kama ngoma hapa, goli 5 mpaka 4, na hatimaye tutakuwa katika position nzuri ambayo itatufanya mchezo wa pili tucheze bila pressure na kuweza kushikilia bomba na kufuzu kwenda nusu finali ya CAF Champions League.
Sawa, mimi nikushukuru sana Doctor.
Kila la heri.
Ni tarehe 30, 29 sio 30.